Mwanamke wewe huna akili yako ndogo. Yaani mimi unanidharau, unanidharau. Sikilizeni niwaambie nyinyi vipisi vya wanawake msiokuwa na haya wachamba wima nyinyi. Yaani nyinyi mnafanya mpango, yaani dada yenu aende akaishi na Kavumba. Mnakwenda kuombaomba kule. Sasa sikilizeni. Hapa nyumbani kwangu siwataki nyinyi. Wajinga wakubwa. Tena tokeni. Sitaki kuwaona, si mmechoka kuishi na mimi. Tokeni. Pumbavu. Ujinga tu. Sitaki tena hapa kumuona mtu kama nyinyi. Jinga. Na wewe naomba unisikilize. Wale ndugu zako sitaki kuwaona nyumbani kwangu.
Baba, tunaomba msaada wako, walau tukaa hapa kwa muda, subiria likizo iishe, kisha twende shule, maana shemeji ametupiga sana na ametufukuza kwake, na sisi hatuna pa kwenda.
Kama mimi kanipiga kwenye bega, kaniumiza sana, mpaka mwili wote unaniuma. Sitaki hata kumuona. Chui namchukia sana.
Ukubwa dawa pia ni jalala. Hapa naishi peke yangu, hatuwezi kukaa pamoja. Sawa? Msijali, naomba mnifuate, kila kitu kitakuwa sawa. Kufukuza ndugu wa mkeo na kuwatesa, hiyo ni laana. Umewezaje kuwafukuza wakati ni ndugu wa mkeo? Ingekuwa ni wewe ndugu zako wanafukuza, ungejisikiaje? Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Hila jambo hilo ulitenda sijalipenda. Sasa nataka hawa watoto warudi hapa nyumbani. Usije ukarudia tena kufukuza ndugu wa mkeo. Hiyo ni laana.
Nyinyi vikaragosi wa kike mmetoka hapa baada ya kuwafukuza mguu mosi mguu pili, mmekwenda kumwambia yule mzee. Yaani mmekwenda kunishtaki mimi, sio? Hivi mnadhani yule mzee ana mamlaka na nyumba yangu, si ndio? Au maamuzi yangu? Sasa sikilizeni, mutakaa hapa mpaka likizo itakapokuwa imeisha na kila mtu atarudi shule. Na baada ya hapo ikitokea likizo nyingine yoyote, sitaki kumuona mtu kwangu hapa. Hasa wewe, huu ni mwaka wako wa mwisho wa masomo. Utakapokuwa umehitimu masomo yako, utafute sehemu ya kuenda, na sio hapa nyumbani kwangu. Utajijua mwenyewe kama utaamua uende ukaolewe au utafute bwana wa kuishi naye, lakini sio nyumbani kwangu. Na wewe utajijua mwenyewe. Sijui hata unachokisoma ni nini. Sasa isiwe kwamba mimi nimemuoa dada yenu nikaonekana nimeoa familia nzima. Wazazi wenu mimi sijawaua. Kufa kwa wazazi wenu isionekane mimi ndo nitawalea nyinyi. Sikuua wazazi wenu. Wazazi wenu wamekufa kwa ujinga wao wenyewe, kwa kutaka wao wenyewe, lakini sio mimi kwamba nimewaua ili niwalee nyie. Mnanibanabana tu na familia yangu hapa, mnapanga panga mipango isiyoeleweka. Mwanzo na mwisho kurudi hapa nyumbani kwangu tena, mkome. Ninajua mnajua kila kitu kuhusu Kavumba. Sasa huyo Kavumba alimuoa dada yenu na amemwacha talaka tatu. Maana yake kwa sheria ya dini haruhusiwi tena kumuoa. Mimi nimemuoa Fatuma. Fatuma ni mke wangu, na ninachokijua mimi katika dunia hii ni kuoa tu, wala sio kuacha. Sasa jichanganyeni.
Kwa hali inayoendelea hapa nyumbani, nipo tayari kuacha masomo yangu na siogopi kwa kufa ama kuwa hai, na sinyanyui mguu wangu hapa mpaka nihakikishe dada yangu ameachika kwa Chui.
Hata mimi sipo tayari kwenda shule mpaka dadangu hapa anatoka.
Mimi nataka kuhakikisha dada yangu anaachika pale kwa Chui.
Mjukuu wangu, mimi haya yote nayajua. Ninachokushauri uende kwa dada yako, yeye ndio mwenye mamlaka ya kudai talaka. Imeshindikana, aende kwa mashehe msikitini au amtafute yule mtu aliyemuoza. Sawa?
Dada, hivi bado natamani kukaa kwenye hii ndoa yako?
Mdogo wangu, wewe mwenyewe unaona jinsi gani ninavyopitia changamoto katika hii ndoa. Yaani hata sijui nifanyaje.
Dada, hivi unavyoniona natoka kwa mzee Marundo, na kichwa nipeka kule ni kumweleza jinsi gani unapopata changamoto kwenye ndoa yako. Alichonishauri, ameniambia bora uende kwa wali aliyekuozesha au mashehe. Dada, mimi naomba twende kwa aliyekuozesha ili mradi uweze kuepukana na haya matatizo.
Nitaenda ila muda bado.
Dada, hebu twende.
Nimekwambia nitaenda ila muda bado.
Karibu sana ndugu yangu Bwana Kavumba. Nimefurahishwa na ujio wako leo hapa nyumbani. Sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba unishauri nifanye nini au ni mbinu gani ambayo naweza kuitumia ili mradi niweze kumwacha huyu mwanamke, maana sijawahi kumwacha mwanamke yoyote au kumpa talaka katika maisha yangu.
Chui, unataka kuniambia umri wako na elimu yako ya madrasa haujui?
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba unipe muda wa kufikiria alafu nitakupa majibu.
Ufikirie? Ufikirie nini? Chui, ninachokihitaji ni kutekeleza makubaliano yetu na si vinginevyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba kesho nimpe talaka alafu wewe uje kumchukua.
Ndio maana nimekuchagua uwe rafiki yangu, msiri wangu, unayetunza siri za mambo yangu. Mimi niseme tu kwamba juu ya hili ambalo tumelifanya mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako.
Sawa.
Kavumba, kwa nini ulifanya maamuzi bila kufikiria? Hata kama nilikuwa na makosa, kwa nini usingelifikiria kosa ndipo ufanye maamuzi juu ya kosa? Haya sasa, kwa sasa ninateseka. Utanisaidiaje? Kavumba, Kavumba, Chui hataki kuniacha kabisa. Na amesema kuhusu talaka, ndo nisahau kabisa. Na anataka nimzalie mtoto. Na cha ajabu zaidi, tangu nimefika hapa sizioni siku zangu. Vipi kama nimetoka na mimba kwako? Na vipi kama mimba itakuwa ni ya Chui? Vipi kama nikimzalia mtoto? Itakuwaje? Halo? Halo?
Madia, hivi unanichukuliaje wewe? Juzi nimekutumia pesa na ukaniambia kwamba utakuja nyumbani. Mbona hujafika nyumbani kwa wakati?
Nilikuwa na kazi. Pia nilikuwa busy, ningejigawaje?
Unajua kwamba mimi natumia pesa kiasi gani kwako?
Sikiliza Kiota, nimekwambia sasa hivi na mambo mengi. Alafu isitoshe mimi ni mtu wako. Kuna muda naweza nikaja, kuna muda siwezi kufika. Pia ukiona mimi nakuzingua, mtafute mtu mwingine. Sio lazima mimi.
Madia, shemeji hajaniletea malalamiko yoyote kuhusu wewe, na wewe pia hujaniletea malalamiko yoyote kuhusu shemeji. Nilishazoea na kuja na kukuta wewe na shemeji katika amani na upendo katika ndoa yenu. Ni miezi mitatu sasa unaishi peke yako. Shemeji yuko wapi?
Kiota, wewe rafiki yangu. Sina sababu ya kukuficha. Kama shemeji yako ningekuwa nimeachana naye, ulipaswa kujua na ningekujuza tu. Kama unavyosema malalamiko yangu je kuyapata na malalamiko ya mke wangu je kuyapata. Shemeji yako alikwenda nyumbani kwao kwenye msiba. Kutokea msiba alifariki mdogo wake. Basi akawa amekwenda, lakini alipofika kule kukatokea majukumu mengine ya kifamilia. Mamko akanipigia simu akaniomba akae walau miezi miwili mitatu ili kuna kazi aifanye, akimaliza basi atalitani nyumbani. Sikuwa na kipingamizi kwa sababu ni mke wangu na yule mamangu mkwe wameniomba, nikasema sawa, haina shida. Labda kosa langu sijakujuza kwamba nini kinachoendelea juu ya shemeji yako. Kwa sababu nisha kuzoea rafiki yangu, ukifika hapo mkuta shemeji yako utani utani na nini, tumekula, tumeenda mishemishe hivyo. Usiwe na hofu, sijaachana na mke wangu na siwezi kuachana na mke wangu, nampenda sana katika maisha yangu.
Sawa. Vipi swala la kwenda kula leo? Tunaenda kula mgawani kwa Mama Juma?
Ya, tukale kwa Mama Juma, itakuwa vizuri zaidi. Ila Mama Juma anadai buku.
Usijali, buku ninalo.
Utalipa?
Ya, nitalipa.
Twenzetu.
Unakwenda wapi?
Unanizuia nini? Hauna haki ya kunizuia wakati najua mwanangu mimi anaumwa na hile ni damu yangu mimi. Sasa wewe haupaswi kunizuia mimi, natakiwa kwenda kumuona mtoto.
Leo ndo unajua huyo mwanao?
Sasa sikiliza, mimi ndiyo baba huyu mtoto. Kula, kunywa, kila kitu natakiwa nihusike mimi. Huyo ni mtoto wangu, nina haki na mamlaka ya kufanya vitu vyote vile vinavyomhusu yeye, iwe kwa malazi, iwe kwa mavazi, lakini pia atakapofikia wakati wa kusoma. Alafu wewe ndio wanaume ambao mnawafuata wanawake wenye watoto kwa ajili ya udhaifu wao wa kulea, sio? Eti nitakulelea mwanangu. Huyo ni mtu wangu mimi na yule ni mtoto wangu mimi. Familia yangu haikuhusu. Kwa hiyo sasa sitaki ufanye huduma yoyote inayomuhusu mwanangu. Vyote nitamaliza mimi kama baba yake. Alafu huyu mwanamke ni mwanamke wangu. Muda wowote nitakapohitaji kumuoa, nitamuoa nikiwa mimi kama mume wake.
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo. Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano, nipo kwenye mabano, akatatu kikwazo,